السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين الصلاة، وهي صلة بين العبد وربه، وهي راحة المؤمن، لأنه إذا صلى وقف بين يدي ربه وناجى ربه، وإذا سجد كان أقرب ما يكون من ربه كما جاء في الأحاديث. والصلاة هي الركن الوحيد من أركان الإسلام الذي فرض على المسلمين قبل الهجرة. وأما بقية أركان الإسلام من صيام وزكاة وحج فإنها فرضت بعد الهجرة، أي بعدما هاجر النبي عليه الصلاة والسلام من مكة إلى المدينة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe anza na kuzungumza na kueleza kuwa nguzo iliyotiliwa nguvu kabisa, iliyotiliwa nguvu zaidi katika nguzo za Uislamu baada ya shahada ni nguzo ya ibada ya swala. Swala ambayo ni mafungamano baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo raha ya mu'min, ni utulivu wa moyo kwa mu'min, kwa sababu katika ibada ya swala mu'min asimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anaposujudu huwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nguzo ya swala ndiyo nguzo ya pekee ambayo imefaradhishwa kwa waumini kabla ya kufanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nguzo nyingine zilizobakia zote zilifaradhishwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina, lakini nguzo ya swala ndio nguzo ya pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia waumini kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hijra.
والصلاة فرضها الله سبحانه وتعالى على نبيه في السماء السابعة في رحلة الإسراء والمعراج، وكلمه ربه سبحانه وتعالى مباشرة بدون واسطة، فكانت في أول الأمر 50 صلاة يصليها العبد في اليوم والليلة. فلما نزل عليه الصلاة والسلام وجد موسى عليه السلام فقال: يا محمد، كم فرضت الصلاة؟ قال: 50. قال: 50. قال: يا محمد، إن أمتك لا يستطيعون ذلك، إن بني إسرائيل أمروا بأقل من ذلك ولم يفعلوا، فارجع إلى ربك واسأله التخفيف. فرجع عليه الصلاة والسلام فخففت إلى 40، ثم أتى إلى موسى فقال: يا محمد، إن أمتك لا يستطيعون ذلك، وقد سئلوا بني إسرائيل أقل من ذلك ولم يستطيعوا، فارجع إلى ربك واسألوا التخفيف. فلا زال عليه الصلاة والسلام يسأل الله التخفيف حتى فرضت 5، فقال سبحانه وتعالى: هي 5 وفي الأجر 50، هي 5 صلوات وفي الأجر 50.
Sema ibada ya swala Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha juu ya mbingu saba. Maana Allah subhanahu wa ta'ala katika safari ya Mtume sallam ya Isra wal Mi'raj alimfaradhishia au alifaradhishia huu umma swala moja kwa moja bila ya kuwa na kati na kati baina yake na Mtume sallama Jibril. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaifaradhisha hii ibada juu ya huu umma yeye mwenyewe alipomchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika ile safari maarufu ya Isra wal Mi'raj. Na mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha swala 50 katika mchana na usiku, awe Muislamu ataswali swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea swala zile 50. Alipokuwa iwashuka akakutana na Musa alayhi salatu wassalam. Musa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefaradhishiwa swala ngapi? Akamwambia nimefaradhishiwa swala 50. Akamwambia rudi kwa Mola wako muombe akufanyie takhfif, kwani Banu Israil walipewa amana ya swala ya idadi chini ya hapo sana na ikawashinda. Kwa hiyo rudi muombe takhfif, umma wako hawawezi kutekeleza ibada hiyo, swala 50 kwa siku hawatoweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ushauri wa Musa akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akazishukisha 40. Akaendelea akishuka kwa Musa amwambia nenda kaombe takhfif, hawawezi hiyo idadi ya swala. Ikawa Mtume sallam arudi baina ya Musa na Allah subhanahu wa ta'ala akiomba takhfif mpaka zile swala zikapunguzwa kufika ngapi? 5. Kwa hizi swala zilipofikia 5, Musa bado alikuwa yomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rudi tena kaombe takhfif. Mtume sallam akamwambia sasa naona haya kurudi tena kuomba takhfif. Allah subhanahu wa ta'ala akazihukumia hizi swala 5 ni kwa swala 50, kwa sababu jema moja walipo mara 10. Kwa hivyo hizi swala 5 ambazo tuzitekeleza mchana na usiku ni sawasawa ajiri yake na mtu kuswali swala 50. Naam.
فنزل عليه الصلاة والسلام، فإذا بموسى أيضا عليه السلام، فقال: يا محمد، كم فرض الصلاة؟ قال: 5. قال: سل ربك التخفيف. فقال عليه الصلاة والسلام: إني أستحي من ربي، يعني أستحي أن أسأله أقل من 5. والحياء ممدوح، بل هو من الدين. قال عليه الصلاة والسلام: الحياء من الدين، وهو شعبة من شعب الإيمان، كما في الحديث قال: والحياء شعبة من شعب الإيمان، وكله حديث صحيحة. والحياء لا يأتي إلا بخير، كما في الحديث أن النبي عليه الصلاة والسلام سمع رجلا يعظ أخاه في الحياء، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعه، فإن الحياء لا يأتي إلا بخير. فالحياء ممدوح ولا يأتي إلا بخير، إلا في حالة واحدة فإنه مذموم، إذا كان يترك المسألة الشرعية حياء من السؤال، فهنا يكون مذموما، كما قال بعض السلف: لا ينال العلم مستحي ولا متكبر، لا ينال العلم مستحي ولا متكبر.
Aeleza Sheikh asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kupitia baina kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kushuka kwa Musa alayhi salatu wassalam mpaka swala zikawa ni tano. Zilipofikia swala tano, bado Musa alayhi salatu wassalam amwambia Banu Israil walipewa chache kuliko hizo na zikawashinda, nenda kamuombe Mola wako takhfif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapa ilipofikia naona haya kwa Mola wangu kwenda kumuomba takhfif. Kisha akazungumzia suala la haya, kuwa tabia ya mtu kuona haya imesifiwa na ni katika dini, bali ni sehemu au kitagaa katika vitagaa vya dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa haya ni shu'ba min al-iman, sehemu katika ni kitagaa katika dini, katika iman. Na haya pia haiji isipokuwa na kheri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja ampa mawaidha ndugu yake kuhusu haya, bimaana kama amwambia usiwe na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia da'hu, muache, haya haiji isipokuwa na kheri. Isipokuwa katika hali moja, Sheikh asema ikiwa mtu atawacha jambo ambalo ni wajibu juu yake kulifahamu na kulijua, akaona haya kuliulizia, kwa kule kuona haya kwake kuulizia jambo ambalo ni wajibu juu yake kulitekeleza, haya kama hii haikubaliki kisheria, kwa sababu kuna watu wawili ambao hawawezi kupata ilmu. Wa kwanza ni mwenye kiburi. Yule aliye na kiburi hawezi kukaa chini kusoma sababu ajiona yeye ashafika. Na mtu wa pili ni yule anayeona haya, aona haya kuuliza ili ajue. Huyu pia hawezi kupatwa na ilmu, huyu hawezi kuipata ile ilmu. Kwa hivyo haya katika hali kama hii peke yake imesimangwa kisheria, lakini hali zote zilizobakia ni jambo ambalo limesifiwa. Naam.
وأول ما فرض الصلاة، أول ما فرضت كانت ركعتين في أول النهار وركعتين في آخر النهار. وكان الصحابة رضوان الله عليهم قبل الهجرة يتخفون عن المشركين من المشركين، فيذهبون إلى الأودية وإلى الجبال حتى يصلوا هذه الصلاة، ركعتين في أول النهار وركعتين في آخر النهار. فلما هاجر النبي عليه الصلاة والسلام من مكة إلى المدينة أصبحت الصلاة 4 ركعات الظهر، و4 ركعات العصر، و3 ركعات المغرب، و4 ركعات العشاء، وركعتان الفجر. قالت عائشة رضي الله عنها كما في الصحيح: أول ما فرضت الصلاة ركعتان ركعتان، يعني أول النهار وآخره ركعتان ركعتان. فلما هاجر يعني النبي صلى الله عليه وسلم أتمت في الحضر، يعني أصبحت 4، وقصرت في السفر، يعني وأما في السفر فبقيت كما هي ركعتان. نعم.
Sheikh asema na mwanzo kufaradhishwa swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakiswali raka mbili mwanzo wa mchana na raka mbili mwisho wa mchana, na walikuwa masahaba wakijificha kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya swala kwa kuchelea na kuogopea makafiri wasiwafitini katika dini yao. Kwa hiyo walikuwa wakijificha wakiitekeleza hii swala ya raka mbili asubuhi na raka mbili jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kwenda Madina, zile swala zikatimizwa, ikawa raka nne ya dhuhuri, raka nne alasiri, tatu magharibi, nne isha na raka mbili alfajiri, kama ilivyo kawaida watu wanavyoswali. Na Aisha radhiallahu anha akaeleza tukio hili kuwa mwanzo ilipofaradhishwa swala Ilikuwa ni rakaa mbili mchana na asubuhi na rakaa mbili jioni. Kisha baadaye baada ya kufanya hijra Mtume sallam na masahaba wake, ikawa ile hali ya zile swala ambazo leo twaswali zikabakia katika hali ya kawaida, ni vile tunavyoswali, na katika safari zikabakishwa vile vile kwa rakaa nne ikawa ni mbili. Naam.
والصلاة هي أحد أركان الإسلام كما جاء في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، يعني أن الإسلام مبني على خمسة أمور: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام. فهي ثاني أركان الإسلام بعد الشهادتين، وهي ذروة سنام الإسلام، ذروة سنام الإسلام كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد قال: وذروة سنامه الإسلام أو الصلاة، فهي ذروة سنام الإسلام.
Swala Sheikh asema ni mojawapo katika nguzo za Uislamu kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma fi sahih, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema buni alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa nguzo tano. Katika zile nguzo alizozitaja baada ya shahada moja kwa moja akataja wa iqam as-sala, kusimamisha swala. Kwa ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, na swala hii ndiyo kilele katika Uislamu, ni ibada tukufu mno katika Uislamu iliyo juu kabisa. Naam.
ولم يختلف أهل العلم على وجوب الصلاة، فقد دل على وجوبها الكتاب والسنة والإجماع. قال ربنا سبحانه وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس، وذكر إقام الصلاة. وأجمع أهل العلم على وجوب الصلاة، وأن من جحد وجوب الصلاة فإنه يكفر. واختلفوا في من تركها تكاسلا، قيل أنه فاسق ولا يكفر، وهذا قول كثير من العلماء. والقول الثاني وهو الذي يعضده ظاهر الأدلة، وهو الذي يعضده أي ينصره ظاهر الأدلة، هو كفر تارك الصلاة. قال عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. وقال عليه الصلاة والسلام: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. وقال شقيق ابن سلمة كما عند الترمذي وغيره: لم يكن أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام يرون شيئا من الأعمال تركه كفر إلا الصلاة. وقد نقل ابن حزم الظاهري إجماع الصحابة على كفر تارك الصلاة، ذكر ذلك عن إجماع عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، قال: ولم يعرف لهم مخالف، لم يعرف لهم مخالف.
Sheikh asema wanawavyuoni hawakukhtalifiana juu ya uwajibu wa swala. Kwa wale wenye kusinzia nitarusha maswali pia ya Kiswahili. Kuna watu walala hapa. Wale wenye kulala nitarusha maswali sasa hivi. Kwa hiyo amka. Tayib.
Wanawavyuoni hawakukhtalifiana juu ya uwajibu wa swala. Kwa ni kwa ijmaa kuwa swala ni wajibu, bali kwa dalili ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala sema wa aqimus salata wa atuz zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumetangulia kutaja hadithi ya Ibn Umar aliposema kuwa Uislamu umejengwa na nguzo tano, mojawapo katika zile nguzo akataja swala. Kadhalika jambo la ijma', kwa ijma' ya wanaovyuoni kuwa swala ni wajibu, na yeyote anayewacha swala kwa kukanusha uwajibu wake basi huyo atakuwa ametoka katika Uislamu, bimaana hachukuliwi kuwa ni Muislamu. Anayekataa uwajibu wa swala akasema kuwa swala sio nguzo katika nguzo za Uislamu, huyo atakuwa amekufuru kwa ijmaa ya wanaovyuoni. Hawakukhtalifiana katika hilo, isipokuwa wamekhtalifiana kwa yule anayewacha swala kwa uvivu na kwa kuzembea, ajua kuwa ni wajibu, kama walivyo wengi katika watu. Maal asaf, wengi katika watu huacha swala kwa sababu ya uvivu. Yani mtu aweza kumwambia twende tukaswali, siko fiti, sijui kama yani, na mwanamume si ati ni mwanamke, yani sijui kama kuna wanaume wapata ada, lakini almuhim huwa wajibu hivyo wao, wasema mimi siko fiti, siko sawa. Hawa wanaoacha kwa uvivu wamekhtalifiana wanawavyuoni kuwa je, atakufuru, kufuru inamtoa katika Uislamu ama bado anabakia Muislamu lakini ni fasik, ni muovu. Asema kauli ya kwanza ambayo ndiyo ya wengi katika wanawavyuoni wamekwenda katika kusema kuwa ni fasik yule mwenye kuacha swala kwa uvivu, maadamu yuwakiri kuwa ni wajib, ni fasik. Na kauli ya pili ambayo yatiliwa nguvu zaidi na dhahir ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam bali na aya za Qur'an ni kuwa huyu anayewacha swala kwa uvivu pia ni kafiri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara, ahadi baina yetu na kufar ni hii swala, yoyote mwenye kuiwacha hii swala basi atakuwa amekufuru. Na hii hadithi iko wazi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baina ar-rajul wa baina ash-shirk wal-kufr tarku as-sala, baina ya mtu na ushirikina na ukafiri ni kuacha ibada ya swala. Na Shaqiq akanukuu ijma' ya masahaba kuwa takriban ijma' ya masahaba kuwa masahaba walikuwa hawaoni katika ibada ambayo kuiwacha ni ukafiri isipokuwa ibada ya nini? Ibada ya swala. Bali akasema kuwa Ibn Hazm akanukuu ijma' ya masahaba juu ya kufuru ya yule mwenye kuiwacha swala hata kwa uvivu pia. Bali akataja kuwa hakuna anayekhalifu katika masahaba kuwa mwenye kuiwacha swala kwa ajili ya kuzembea na uvivu ametoka katika Uislamu. Naam.
وتارك الصلاة له عقوبتان: عقوبة في الدنيا وعقوبة في الآخرة. أما في الدنيا فإنه يستتاب، فإن تاب وإلا قتل، أي يقيم عليه ولي الأمر الحد، ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين، بخلاف المسلم الذي يصلى عليه ويقبر في مقابر المسلمين. أما هذا قال أهل العلم إنه لا يصلى عليه ولا يقبر مع المسلمين زجرا لغيره ممن ترك الصلاة، فهذه عقوبته في الدنيا.
Sema tariku sala, yule mwenye kuacha swala ana adhabu mara mbili. Kuna hapa duniani nao ana kiongozi wa Kiislamu akimjua yule anayewacha swala atamkamata kisha amlazimishe atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuiwacha swala, bimaana aanze kuswali. Ikiwa atatubia ni sawa, ikiwa atakataa tena amekamatwa ametiwa ndani, asema si swali, swali si swali, basi hapo hakuna Uislamu tena, iwakatwa Yuwakatwa kichwa, yuauawa kwa sababu ya kuiwacha swala ikiwa atakataa kutubia. Hii ni hapa duniani. Kisha mtu anayewacha swala haifai kwa Waislamu kumswalia. Anayewacha swala haswaliwi. Usiwafanyie ghushi Waislamu ukawaletea maiti yako msikitini na kumbe haiswali. Ule ni mzoga, waleta mzoga pale msikitini watu waswalie. Kwa hivyo haifai kuswaliwa mwenye kuacha swala. Kadhalika hafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, sababu atawaudhi maiti wa Waislamu. Ni kafiri yule, ile adhabu atakayoadhibiwa nayo pale atawaudhi wale majirani zake ambao ni Waislamu. Na hii yafanywa yote ili kuwazuia watu kutokana na tendo ovu ili la kuacha swala. Bimaana lau kama watu watatekeleza ili jambo, kwa mfano leo akafa mtu amewacha swala, wakamfunga funga katika mifuko, wakampeleka mahali, wakachimba shimo, wakamtupilia mbali kule, hakuna mwingine atawacha swala. Kwa hiyo hili lafanywa ili kuwazuia watu kutokamana na kuzembea juu ya ibada hii adhimu ya swala. Naam.
وأما عقابه في الآخرة فإنه متوعد في نار جهنم. قال ربنا سبحانه وتعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلوات واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. والغي قيل هو واد في جهنم، واد في جهنم اسمه الغي. وقال تعالى عن أهل النار: ما سلككم في سقر، وسقر من أسماء النار، قالوا لم نكن من المصلين. هذا أول شيء، قالوا لم نكن من المصلين. وإذا نظرت في كتاب الله تجد أن الله سبحانه وتعالى توعد الذي يؤخر الصلاة في الويل، الذي يؤخر الصلاة، فكما قال عز وجل: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. قال المفسرون من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كسعد بن أبي وقاص وابن عباس وغيرهم من الصحابة، قالوا هو الذي يؤخر الصلاة عن وقتها، فهذا متوعد في الويل. والويل قيل واد في جهنم، وقيل تهديد أكيد ووعيد شديد. فإذا كان الذي يؤخرها موعد في العذاب، فكيف بمن ترك الصلاة بالكلية؟ لا شك أن عذابه أشد وأشد والعياذ بالله.
Sheikh asema ama adhabu yake kesho akhira, Allah subhanahu wa ta'ala amemkamia mwenye kuiacha swala na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala asema fakhalafa min ba'dihim khalfun, yani wakaja chipukizi baada ya wale wema, wakaja chipukizi waovu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata, ambao waliipoteza na kuiacha sala, wattaba'u ash-shahawat, na wakafuata matamanio ya nafsi zao. Fasawfa yalqauna ghayya. Hii ghai asema ni bonde, wataja wafasiri kuwa ghayya ni bonde katika moto wa Jahannam ambalo ni adhabu wamewekewa wanaoacha swala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu watu wa motoni watakapoulizwa ma salakakum fi saqar, na saqar ni moja katika moto wa Jahannam, ni jina katika au sehemu ya moto wa Jahannam. Wataulizwa ni kipi kilichowaingiza nyinyi katika moto wa saqar? Jawabu la kwanza watakalojibu watasema qalu lam naku minal musallin, sisi hatukuwa katika wale wenye kuswali. Na hii ni dalili ya wazi kuwa wasioswali makazi yao waliyadhu billah kesho akhira ni ndani ya moto wa Jahannam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha makamio makali kwa wale wanaochelewesha swala mpaka wakati wake ukatoka. Akasema fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Angalia waswali, fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, Hapa asema wanaovioni katika masahaba kama Ibn Abbas na wengineo wamefasiri kuwa sio kuwa wameiwacha swala, la, waswali lakini waiswali ile swala pasi na wakati wake. Pengine alasiri jamaa aiswali magharibi, magharibi aiswali wakati wa isha, achelewesha ile swala yake. Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia makamio makali watu hawa. Na wail asema ni bonde, wengine wasema ni bonde katika moto wa Jahannam, wamewekewa hao wanaochelewesha swala. Ni adhabu kali wamewekewa hao wanaochelewesha swala. Sasa wasema ikiwa huyu yuwaswali yeye, lakini aichelewesha ile swala na Allah amemtumia makamio makali kama haya, kefu yule asiyeswali kabisa? Ikiwa huyu yuwaswali na Allah azungumza maneno makali sana dhidi yake kwa sababu ya kuchelewesha swala, vipi yule asiyeswali kabisa? Bila shaka adhabu yake itakuwa ni kali zaidi na zaidi. Naam.
والناس في الصلاة ينقسمون إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول الذين حافظوا على الصلاة في وقتها المحدد شرعا مع جماعة المسلمين في المساجد، وهؤلاء هم عباد الرحمن، فإن من صفات عباد الرحمن والذين هم على صلواتهم يحافظون. والقسم الثاني الذين تارة يصلون وتارة لا يصلون، وتارة يصلونها في وقتها وتارة يصلونها في غير وقتها، وهؤلاء هم المنافقون. قال تعالى عنهم: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ولقد رأيتنا ولا يتخلف عنها، يعني الصلاة، إلا منافق معلوم النفاق. وفي صحيح مسلم قال عليه الصلاة والسلام في صفة صلاة المنافق قال: يؤخر صلاة العصر، يؤخر صلاة العصر حتى إذا مالت الشمس للغروب قام ونقرها نقرا لا يذكر الله فيها إلا قليلا. فهذا القسم الثاني هو المنافق. وجاء في الحديث أن النبي عليه الصلاة والسلام رأى رجلا يضرب برأسه في حجر فينفلق الرأس، ينفتح الرأس، ثم يرجع مرة أخرى ويضرب بحجر فينفلق، ثم يرجع مرة أخرى، وهكذا. فقال: من هذا؟ قالوا: هذا الذي ينام على الصلاة، ينام عن الصلاة يعني تعمدا، لا يقوم تعمدا. وأما القسم الثالث من الناس هم الذين لا يصلون أبدا، وهؤلاء ظاهر الأدلة على كفرانهم، وقد توعدهم ربنا سبحانه وتعالى بسقر، أي في جهنم. نعم.
Sheikh asema na watu katika swala wamegawanyika vigawanyo vitatu. Watu katika swala wamegawanyika vigawanyo vitatu. Kuna wale ambao wanahudumu na kuzichunga swala zao, bimaana waziswali swala zao kwa wakati wake, tena kwa jamaa pamoja na Waislamu. Zile swala zao wazichunga sana, ikifika wakati wake waenda msikitini waswali pamoja na jamaa. Hawa ni waja special wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibadur rahman. Hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu katika sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala za wale waumini ambao wamefaulu, ametaja kuwa walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, katika sifa zao ni wenye kuchunga swala zao, bimaana waziswali swala zao kwa wakati na kadhalika pamoja na jamaa. Hawa waumini. Kigawanyo cha pili ni wale ambao mara waswali mara hawaswali, kipindi fulani waswali, kipindi fulani wawacha, yani zile swala zake aziswali anavyotaka yeye, aziswali zile swala wakati anapojisikia kuswali, wakati mwingine yuwawacha.
Na kuna wengine mpaka kuwe na nikah pengine msikitini ndio yenda kuswali, ama akishikwa na haja. Wakati mwingine Allah wapa mtihani, apata haja ndio aingia msikitini ili apate choo pale ndani, basi huona haya akaswali pale msikitini. Hawa ni wanafiki. Hawa ambao wawacha swala zingine waswali, hawa ni wanafiki. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akieleza sifa za wanafiki asema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiq wao wataka kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amiliana na wao kwa nia zao chafu, awahadaa wao, hawezi kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, na wanaposimama kwa ajili ya kwenda kuswali huamka kwa uvivu uvivu, enda kuswali lakini kiuvivu uvivu. Yurauna an-nas, anaposwali waswali tu kwa ajili ya kujionyesha kwa watu na amali zake afanya kwa ajili ya riya. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa uchache. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Bimaana masahaba walikuwa wakiona hakuna anayewacha kuswali jamaa isipokuwa munafiq, ambaye sisi twajua ule unafiki wake, hauna shaka kwa yule mtu anayewacha ile salatul jamaa ni munafiq. Kadhalika akataja dalili nyingine zinazoonyesha hatari ya mtu kuacha sala. Hawa ni aina ya pili, wanafiq, ambao Mtume sallam asema munafiq asubiri salat al-asri mpaka lile jua lenda kutua, yuwakimbia yuwaswali kwa kudona dona. Mtume salama huyu mtu ambaye yuwaswali amemuita kuwa ni munafiq kwa namna anavyofanya. Aina ya tatu ni wale wasioswali kabisa, haswali hata swala moja. Muislamu wa kitambulisho tu kwa yeye Muislamu, lakini haswali kabisa. Asema hawa kwa dhahiri ya dalili ni kuwa wametoka katika Uislamu kwa kitendo chao hiki, bimaana hawahesabiki kuwa ni Waislamu, watakuwa wamekufuru. Naam.
ولبيان عظم الصلاة أنها آخر ما أوصى به النبي عليه الصلاة والسلام قبل وفاته، قال: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. وقبل وفاته بلحظات عليه الصلاة والسلام لما رأى الناس يصلون فرح بذلك، كان في بيته فكشف الستارة ورأى الناس يصلون في المسجد ففرح واستبشر. ولبيان عظم الصلاة أنها أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة، كما جاء في الحديث: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت، يعني كان من المصلين، فإذا صلحت كان ما بعدها أيسر في الحساب، يعني أخف. وإذا لم تصلح، يعني لم يكن من المصلين، كان ما بعدها أشد في الحساب. نعم.
Sheikh asema na katika kubainisha umuhimu wa swala, jambo la mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufariki alilohusia alisema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, na wahimiza juu ya ibada ya swala, Allah Allah na swala na kile kilichomiliki kuume kwenu, yani watumwa wenu pia muangalie vizuri, sababu ni madhaifu. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia wake wa mwisho kabisa aliyohusia umma wake kabla ya kuondoka duniani ni wasia wa swala. Sasa kuna baadhi ya watu huenda kupiga matari pale Makadara, kisha wacheza we, ikiadhiniwa swala ule msikiti wa Baluchi pia hawaingii kuswali, hawaingii, hawaswali, bali waweza kumwona mtu apiga gati kisha iwaimba ampenda Mtume. Jua kuwa Mtume sallam jambo la mwisho kabisa alilohusia kabla ya kuondoka duniani ni swala. Sasa wampenda Mtume yupi ikiwa wewe huswali? Na ndio wasia wa Mtume sallam alikuhusia. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufariki kwa muda mfupi alifungua pazia ya nyumba yake, sababu nyumba yake ilikuwa imeshikana na msikiti.
Akawakuta masahaba wamepanga safu vizuri nyuma Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu waswali. Hili jambo likamfurahisha sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaona kuwa masahaba wasali kwa jamaa vizuri kabisa. Hili jambo likamridhisha na kumfurahisha sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika kuonyesha umuhimu na uzito wa ibada ya swala, ndiyo jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mja siku ya Kiyama ni jambo la swala. Ile swala ikipita salama, basi bakia zile amali zake itakuwa ni sahali kwake yeye. Na hii swala akifeli ndani yake, basi yale yanayokuja yatakuwa ni mazito zaidi. Sallallahu alaihi. Kwa hivyo jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama ni jambo la swala, na hii ni kuonyesha umuhimu na uzito wa ibada ya swala. Naam.
لعل في هذا كفاية. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.
طيب إن شاء الله تسمم hapo tusheleza tunazungumza. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.